Nilimuomba Mungu, Mungu amsamehe mama yangu, Mungu amekataa. Maana yake msamaha, istighfar haiombewi mtu ambaye amekufa katika ukafiri, anaombewa mtu ambaye ni Muislamu peke yake. Na nikamuomba Mwenyezi Mungu anipe ruhusa nikazuru kaburi ya mama yangu, akanipa ruhusa. Ndio maana leo nimekuja hapa. Kwa hivyo hii ni hadithi ya Mtume, hakuna mtu ambaye leo anataka kumuingiza mama yake motoni. Na ni kwa nini wazazi wake Mtume wanakwenda motoni? Ni kwa sababu wakati wao walipokuwa wako hai, Mtume hajajitokeza, kulikuwepo na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Walikuwa wanafaa kufuata mila ya Nabii Ibrahim, na dini ya mitume wengine pia ilikuwepo. Hata wakati huo dini ya Wakristo ilikuwepo, ambapo wakimfuata Nabii Isa alayhi salam, wakifuata mila zake na desturi yake, wakaabudu Mungu mmoja peke yake. Lakini mila ya Nabii Ibrahim ndio ilikuwa ya msingi, walikuwa wanafaa kumwabudu Mungu mmoja. Wakaacha kuabudu Mungu mmoja, wakaendelea kuabudu masanamu ambayo waliyapata mababu zao na baba zao wakiabudu. Ndio sahaba mmoja anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, aina abi, baba yangu yuko wapi? Anamuuliza Mtume, maana yake yuko peponi au yuko motoni? Ili Mtume akujibu ili swali. Katika riwaya Mtume aligeuka, ule bwana akamfuata Mtume mbele ya uso wake, akamwambia, ya Rasulullah, aina abi, baba yangu yuko wapi? Ndio mara ya tatu alipomuuliza Mtume akamwambia, abi wa abuka fi nari jahannam, rawahu Muslim, baba yangu na baba yako wako ndani ya moto wa jahannam. Sasa haya ni mambo mazito ambayo tunayataja, na si hawa tu jamani. Baba yake Nabii Ibrahim anakwenda motoni, wake zake, wake wa manabii, mke wake Nabii Nuh na mke wake Nabii Lut alayhi salam wanakwenda motoni, mtoto wake Nabii Lut alayhi salam na Nabii Nuh anakwenda motoni. Haya hatuyazungumzi hayo, lakini ya wazazi wake mtume.